Sana. Sisi ni TTI kituo cha Tunduru Mchangani, na mimi ni Paulo ninayeitwa Tito Lupogo, nasimamia kituo cha Tunduru Mchangani hapa Tunduru. Na hapa unaowaona ni baadhi ya Matimotheo. Tulishasoma kozi mbalimbali tukafikia kwenye kipindi cha achivu na sasa tuko kwenye achivu. Matimotheo walishaanza kushuhudia kwenye vijiji mbalimbali, na ni baada ya kufanya utafiti kubaini vituo au vijiji ambavyo vina makanisa tayari, vile ambavyo havina makanisa na vile ambavyo vina washirika lakini vina makanisa. Na hapa tulipo ni kijiji cha Kilosa, mahali ambapo Timotheo Isaac alikuja kufanya utafiti na akagundua kwamba hapana kanisa kabisa, hapajawahi kuwa na kanisa tangia dunia imeumbwa, na kwa sababu hiyo akaamua kuanza ushuhudiaji mahali hapa, na wakati anashuhudia aliwapata watu saba. Baada ya kupata watu saba, kama unavyojua mazingira haya ni mazingira ambayo Uislamu umeshamiri. Kwa hiyo namna ya kufanya ibada kwenye nyumba za watu ilikuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo akafanya jitihada pamoja na ushirikiano wa Matimotheo wengine kupata kiwanja na kuanza mara moja ujenzi wa jengo ili kuruhusu watu ambao tayari wameshakubali kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao waweze kuabudu mahali hapa. Hivi leo unaona ni Matimotheo wote tumekutana mahali hapa kwa ajili ya kumpa sapoti mtumishi Isaac ili kufanya kazi au ifanye iendelee, na tufanye tu hapa peke yake. Wakati huu achieve tunatembea kituo kwa kituo, maeneo ambayo Matimotheo wameenda kufanya utafiti na tayari wameanza kufanya kazi ya Mungu, maeneo ambayo wanafunzi wamepatikana wa kutosha, watu waliompokea Kristo, tunaanza kufanya kazi hii, na kama kuna maeneo watu wanaweza kuabudia majumbani, tayari ibada zimeshaanza. Na sasa nitamani kidogo tumsikie Timotheo wetu mtumishi Isaac, karibu, unaweza kusalimia kidogo. Wako watu wengine wanapenda kukusikiliza na kuona changamoto ulizozifanya na namna gani ulifika mahali hapa ambapo hapakuwa na kanisa kabisa, lakini pia ni sehemu ambayo imejaa sana Uislamu, lakini wewe umeweza kufika, umefanya kazi ya Mungu na sasa kanisa linajengwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya shirika hili la TTI kwa ajili ya kutupa mafunzo haya ya ushuhudiaji.
Ndiyo, ndiyo,
Baada ya kufundishwa haya masomo ya ushuhudiaji, nilianza kuchukua hatua ya utendaji.
ndiyo,
Nikaanza kuzunguka huku na kule kutafuta mahali pa kuweza kupata wanafunzi.
ndiyo,
Nikafika hiki kijiji cha Kilosa ambacho hakina kanisa kabisa.
ndiyo,
Basi nikaanza kushuhudia. Kwa bahati nzuri, Mungu kwa kweli hakosi kujisanzia watu. Nimeshawapata wanafunzi kama saba ambao tuko pamoja nao.
ndiyo, ndiyo.
Kwa maana hiyo, baada ya kupatikana hao, nikaona haiwezekani kuacha hivi hivi, lazima tuwajengee hema kukutania.
Kazi inaendelea.
Kwa maana hiyo ndio leo hii tuko mahali hapa tunajenga hema kukutania kwa ajili ya hao wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana sana sana. Katika kufanya hizi kazi pia kuna changamoto mbalimbali tunapitia, hasa tunapotoka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine ambalo halina kanisa kabisa, tena kwa kutembea kilomita nyingi. Kuna changamoto yoyote ulikutana nayo wakati wote wa kazi hii?
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Amen.
Changamoto ninayokutana nayo hasa hasa pale inapofikia kushuhudia wakati hauna vyombo vya kupaza sauti, yaani pale ndio inakuwa changamoto kubwa. Walai, ingekuwa kama shirika la TTI vimetusaidia vyombo vya kupazia sauti, ingeweza kuturahisishia kidogo kazi hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Anamaanisha kwamba kwenye maeneo haya watu wengi ni Waislamu, wengine hawako tayari kabisa kupokea Injili, lakini katika familia inawezekana baba akawa haiko tayari kupokea Injili au mama akazuia watu wote kusikiliza zile shuhuda.
Unaweza, unaweza.
Lakini tunapokuwa na redio tuna rekodi, tunaweka zile shuhuda kwenye memory card, tunafika maeneo ambayo ya kisheria yanaruhusiwa kufanya ushuhudiaji, Tunatumia sauti kubwa kupitia zile redio ndogo ndogo. Hata wale ambao wako majumbani wanaweza kusikia ushuhuda na baadaye wanataka kujua zaidi. Kwa hiyo ni kweli ni changamoto ambayo nimeona wanapitia Matimotheo wengi wanaoshuhudia maeneo haya, lakini bado Mungu ni mwema. Hata kwa ushuhuda huu wa kupita kutafuta watu, wana wa amani wanapatikana, na kama unavyoona kazi inaendelea. Nao unaowaona hapa pia ni Matimotheo ambao tumekaa siku 3 kuja kuweka kambi hapa kuhakikisha hema ya kuabudia inapatikana. Vifaa hivi vyote vinapatikana mbali sana. Tunasafiri vijiji vitatu vinne kwenda kutafuta miti, kutafuta mianzi na vitu vingine kwa ajili ya kupata hema za kuabudia, kwa sababu ni ngumu kabisa watu kuabudia kwenye nyumba ya mtu kutokana na